Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.
Usikii kama mtu analia?
Ni maisha gani haya ninayopitia?
Subiri. Kinachokuliza kitu gani Daila? Na kwa nini uko sehemu hatari kama hii?
Sheima rafiki yangu, kwa sasa mwenzako nipo katika wakati mgumu sana, na moyo wangu unaumia. Nadhani unafahamu mila na tamaduni za hapa kijijini.
Ndiyo najua.
Kwa binti yoyote yule atakayekuwa mwali anatakiwa afanyiwe unyago.
Unyago?
Ndiyo, nikimaanisha ni mila. Mama yangu mimi anataka nifanyie mila, na kinachoniumiza zaidi, kaka yangu ameniambia mimi natakiwa niolewe na niachane kabisa na masuala ya shule. Hicho ndo kitu kinachoniumiza mimi Sheima mwenzio. Sheima rafiki yangu, nakuomba nenda katoe taarifa hizi shuleni, hata ikiwezekana wazazi wako, ili wapate kunisaidia. Unajua jinsi gani mimi nilivyopambana kuhusu hii elimu kuanzia shule ya msingi hadi sekondari. Leo hii mimi wazazi wangu wananikatisha ndoto yangu na kutaka mimi niolewe, na hapo unavyoniona nimetoroka nyumbani, kwani sitaki kuolewa mimi, nahitaji kusoma. Elimu ndio ngao yangu mimi ya baadaye, na ufunguo wangu mimi wa baadaye utakuja kunisaidia katika maisha yangu, na sio kuolewa.
Daila, kulikimbia tatizo sio kulimaliza tatizo. Naomba turudi sote nyumbani.
Sheima, kwa sasa sina msaada wowote zaidi ya kwako wewe, rafiki yangu. Nakuomba nisaidie.
Mimi nitakusaidia.
Sawa.
Basi sawa, tuondoke nyumbani.
Sasa mi naona tuishie hapa kwa sababu nimekukurupua ndio unatoka shamba hujapumua, lakini nimekutoa ili unisindikize tupate kuongea, kwa sababu mazingira ya pale kwako nimeona si sahihi kukaa sisi tukaongea la kwetu.
Ni kweli shoga yangu.
Ehe. Mimi nilikufata Nilikuwa nataka tuzungumze mambo haya mawili.
Mawili.
La kwanza, nataka ushauri kutoka kwako. Mimi nakuamini kweli wewe una ushauri mzuri yani.
Wala usijali.
Na huo unanisaidia mara nyingi. Lakini la pili kubwa ni kuja kukwambia mwanangu Daila yule kakua.
Hey, Daila kakua.
Kakua dada.
Jamani, hongera yake.
Aya, asante, itafika hiyo.
Si, jamani.
Kakua. Sasa kwa kuangalia kwangu makungwi hapa kijijini wapo wengi. Wali wote ambao wamefundwa kwako, sijawahi kumuona mwali alotoka hapo akaenda kuwa na mlolongo.
Kweli kabisa.
Hakuna. Sasa nikasema hata na mimi acha huyu binti nimpelekee, na yeye ni binti yake pia.
Usijali shoga yangu kuhusu hilo, wala usiwe na wasiwasi. Ila kwanza nikupongeze.
Haya, nashukuru.
Kwa sababu umeamua mwanao kumfanyia unyago.
Kweli.
Yaani mimi nikupongeze sana kwa hilo. Kwa sababu watu wengine hawawafanyii watoto wao unyago, wanafanya kitchen party, watu wanalewa na nini, lakini kitendo cha wewe kufanyia mwanao unyago ni kitendo kikubwa na nakupongeza sana.
Asante.
Na kuhusu kumfunda mwanao, mimi ndio kungwi. Kijiji kizima hicho wananijua. Yaani mimi nikikaa chini nikimfunda mwali, namfunda kweli. Na kama ataondoka na yale nilofunda mimi, wallahi haachiki kwa mume.
Nawaona mimi uliowafunda.
Umeona?
Nawaona.
Kwa hiyo shoga yangu usiwe na wasiwasi.
Kweli.
Nikabidhi mtoto wako, ila tu jitahidi vitu vyote vile vya unyago viwepo. Alafu nifuate mimi nyumbani.
Ndiyo.
Uje uniambie mimi nimeshakamilisha kila kitu cha unyago. Mimi nitakusaidia kumfunda mwanao.
Yaani hiyo haina shida.
Sawa.
Haina shida, mi ngoja nikahangaike kuvipata hivyo vitu.
Sawa.
Nikikamilisha tu utaniona miguu yangu kwako.
Haya.
Haya, basi mimi tuagane hapa.
Haya.
Nikashughulike na hayo mambo.
Basi usijali.
Samahani kwa kukusumbua, mwenyewe ulijipumzisha jamani, nimekunyanyua.
Pamoja. Hamna, usijali.
Eti
wewe na mimi bwana marafiki wa siku nyingi.
Haya, Haya.
hatujaanza leo. Haya bwana.
Haya, asante.
Shikamoo mama.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Karibuni.
Asante. Daila tumemkuta?
Daila yupo, isipokuwa tu amelala.
Tuamshie basi tuondoke naye shule.
Maana kila siku tunamwacha tukienda shule, tumeona leo tumpitie.
Ni kweli wanangu, lakini Daila anaumwa leo, hana uwezo wa kwenda shule. Daila hajisikii vizuri, na hapa tuko kwenye michakato, namsubiri tu kaka akija tumpeleke akapate huduma hapo kijiji cha pili kwa mtabibu. Daila hayuko vizuri.
Haya, mpe pole.
Haya, zimefika.
Haya, si tunaenda.
Haya, masomo mema eh.
Haya.
Aya, mwamu. Na pia bwana Makoti. Mambo kama kawaida Unajua mimi na Mungu, unajua mwamu.
Niambie. Sana.
Yaani unajua nimezunguka, unajua nilipotea, unajua mwamu, lakini Mungu kajalia nimepajua. Mimi kijikuu.
Na kweli na Mungu nilikuwa ndo natoka hivi.
Baridi. Unajua yule mshenga unajua anataka kuchelewesha mambo, unajua mimi nimempa habari ujue leo karibia siku ya pili ujue, si unajua faja niletea majibu yoyote yenye kueleweka. Yule mtoto kule sikakua. Na si unajua mimi nishakula mbuzi wako.
Watatu na mimi ndo niliokupa. Kwa hiyo nalijua vizuri.
Bado nakudai. Kwa hiyo nataka tumalizane kila mmoja kwa Mungu aende akiwa yuko nadhifu. Kwa Mungu kule haendi mtu ambaye sio mtakatifu. Wala mia wote tunabaki duniani na dunia yetu na shetani. Kwa Mungu mtakatifu.
Kwa hiyo tumalizane hapa hapa.
Kwanza yule mshenga azingue. Sawa. Unayonipa wewe, unayoniambia wewe sasa hivi mshenga ametoka kuniambia jana.
Ah?
Alikuja hapa tumezungumza vizuri na tumezungumza kwa kina na nikamwambia kabisa mimi bwana kwa sasa nina tafakari langu kichwani. Kwa hiyo yeye aende, nikishamaliza nikishatafakari vizuri nitamtafuta na nitamwambia nini tufanye baada ya hapa. Na umguu ndo ulikuwa unaenda kumtafuta yeye.
Ah?
Umeona, na nitaka nimtafute yeye, nimpe ujumbe awalete nyinyi kama familia.
Umpe hela, kama hela unanipa hata mimi mwamu.
Relax basi kwanza. Ujumbe nilikuwa nataka nimpelekee yeye aulete kwenu mkae kama familia awafikishie. Ila kwa sababu umefika mwenyewe mhusika mkuu, haina shida.
Ndio.
Swala liko hivi. Jambo litaendelea. Lakini kwa sasa ninachokitaka, nataka Daila kwanza amalize shule.
Ah! Wewe vipi wewe, amalize shule vipi? Kwani unataka shule unamtaka Daila?
Namtaka dada yako.
Sasa kama unamtaka dada yangu shule ya nini? Wewe mchukue kwanza dada yangu, afu amaliza shule mtajua na yeye huko.
Basi usiwazi. Sasa mimi najua haya yote kwa sababu wewe unataka pesa. Ndio maana unamkimbiza sana yule mshenga na yule mshenga ananikimbiza sana mimi. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Ya pesa. Sijui unanielewa? Sasa cha msingi mimi nitakuwa nakupa wewe pesa upate vitu vyako.
Hapo kwenye hela unajua hapo bwana Makoti hapo.
Mimi nakuelewa vizuri kwa hata huu mguu uliokuja sio kwamba hayo mambo mengine. Najua kuna vitu vimepungua, alosto mnaita vijana. Sasa nitakachokuwa nafanya mimi nitakuwa nakupa pesa. Alafu mimi nitamtafuta mshenga kwa muda wangu, tutazungumza, tutakuja kukaa nyumbani kama familia tuliweke hili sawa. Au unasemaje?
Yani hapo mwa aya. Yani hapo mwanangu bwana Makoti, mimi ndio maana nakukubali. Bwana sijui nipite huko. Yaani unajua nini mwamu?
Njia huko.
Yaani mwanangu mimi sitaki dadangu nimpoteze. Yaani akaolewa na familia za watu maskini.
Shikamoo. Marahaba.
Marahaba. Vipi tena hapo?
Namsubiri dada Daila. Nyasimbo, usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza. Daila utamsubiri sana ila hataweza kufika.
Mnamaanisha nini wakati hapo ndo tunapokutanaga na kwenda nyumbani?
Nyasimbo mdogo wangu, Daila hawezi kufika hapo. Mama yake Daila anafanyia Daila unyago, na sio unyago tu, na anataka pia kumuozesha. Utakaa sana hapo, hawezi kufika. Ni heri uondoke.
Sasa nyie kama marafiki zake mmechukua hatua gani?
Sisi hatujachukua hatua yoyote ile, kwa sababu wazazi wake walishaamua kumfanyia jambo hilo. Japo tumejaribu sana kumsaidia, lakini tumeshindwa.
Kama nyinyi mmeshindwa, mimi sitashindwa. Huwa napenda sana kujitia moyo, na nikijitia moyo nitashinda.